Uzima, wewe uliyeko mbali na wewe uliye jirani, kama una Biblia chukua Biblia yako, fungue ile Isaya 53, tasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, kisha tutaenda kusoma tena Luka. Tuanze na Isaya 53. Neno la Mungu linasema, ni nani aliyeisadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo, kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Luka 24 tasoma mstari wa 46 na 47. Neno la Mungu linasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Haleluya makutano. Haleluya mtu wa Mungu kokote uliko. Jioni ya leo ujumbe wangu, alijeruhiwa Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Yuko mwanaume mmoja aliyejeruhiwa kwa ajili yako mwanadamu, kwa ajili yangu mimi na wewe unayenisikia na kuniona. Alijeruhiwa, alizarauliwa, alipigwa mijeledi ili mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tuokolewe. Na mwanadamu yeyote anayefanya maamuzi moyoni kumpokea mwanaume huyu aliyejeruhiwa msalabani, aliyepigwa mijeledi, akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa dhambi, anaondoa mauti kwa mwanadamu, anaondoa huzuni na masikitiko. Dhambi ni mzigo, ni huzuni, dhambi ni mauti kwa mwanadamu. Yuko mwanaume mmoja leo aliyejeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, ili mimi na wewe tuokolewe. Watu wengi ndani ya mioyo yao wameamini dini zao. Watu wengi ndani ya mioyo yao wameamini sauti za waganga wa kienyeji, sauti ya mganga wa kienyeji au mganga wote unayemjua, au wa Marekani au wa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna aliyepigwa mijeledi ili mwanadamu toke kwenye dhambi. Hakuna aliyejitoa sadaka kwa ajili yako. Yuko aliye milele, alijitoa mwenyewe awe dhabihu kwa ajili ya wanadamu. Kila anayempokea moyoni na kutembea na neno lake awe mbali na dhambi. Unaishi na dhambi, umo moyoni hakuna Kristo, wala hakuna kitu kingine kinachokufanya uishi na dhambi mwanadamu. Yeye alikuja ili makabila yote wamjue yeye aliye wa kweli na pekee, watoke kwenye mikono ya Ibilisi. Alikuja lugha zote zimgeukie Baba aliyeweka lugha na makabila. Yuko aliye hai milele, aweza kufanya uwe salama Bwana. Ukimpokea aliyejeruhiwa, aliyedharauliwa, aingie ndani ya moyo wako, anaondoa uzinzi Bwana, anaondoa kiu ya ulevi, anaondoa uchawi na uganga. Unaacha kuvaa hirizi, unageuzwa na kuwa mtu mwingine mpya. Hata uamini maneno ya wanadamu chini ya mbingu, wala utatoka kwenye dhambi. Mimi niamini maneno ya dini. Nilikuwa na dini moja naita dini kubwa, nilitembea nayo kuzidi wewe, na nilitembea naye maelekezo kwa uaminifu, bado niliishi na dhambi kama ulivyo leo.
Taamini maneno ya mila, desturi na koo na makabila, ukatembea nayo na kusema mila yetu nafanya hivi, haiondoi dhambi. Yuko Baba wa Roho, ukiliamini neno lake jioni ya leo, neno lililovaa mwili likaja duniani, ingawa ni Baba, yeye ni Roho, alivaa mwili wa mwanadamu asiyostahili kuvaa, alinyenyekea. Na mwanadamu aliyekuja kumwokoa anasema ama zetu ama zako, amenyamaza kimya. Ili mwanadamu anayemnyoshea vidole, mwanadamu anayemchapa fimbo, tena sio fimbo unazozijua wewe. Kutana na mwanafunzi mmoja masaa anasema nimeacha shule naogopa fimbo. Yesu fimbo alizochapwa duniani hazipo. Alikuwa akichapwa zina miba, kwa hiyo inatoka nyama na damu. Amenyamaza kimya. Kusudi lake aliyolibeba moyoni, ametumwa na Baba wa Roho azitafute roho zilizoibiwa, roho zilizotekwa na Ibilisi, roho zinazoendeshwa kwenye dhambi, roho zilizotekwa zitoke kwenye mikono ya Ibilisi ili zirejee kwa Baba wa Roho, kwa neno alilolibeba. Ukimpokea jioni leo aweza kufanya salama. Hata hayo uliyopokea moyoni hayatakuokoa. Watu wengi wanataja Yesu mdomoni, vivyo kaa ndani ya mioyo yao sio Yesu. Hata neno la Mungu amelikana, wako kinyume na kweli. Wakati yeye Mungu alimtuma aliyejeruhiwa akapigwa mijeledi kwa ajili ya makosa yetu, akachukua uovu wote wa mwanadamu. Anayempokea moyoni kutembea na maagizo yake atoke kwenye uovu. Wanadamu hamtaki huyu tena, wamemkana ndani ya mioyo yao. Wameweka maelekezo ya waganga ndani ya mioyo, wana maelekezo ya mila na desturi, wana maelekezo ya dini. Mwingine hata kisikia hivi injili anachukia moyoni, hataki nini. Mle ndani kuna maelekezo mengine. Usiku halaita kwenye nyumba yake, ana maelekezo ya uchawi, ila dini anayo na maneno ya dini anayo. Maneno ya dini na uchawi ulionao vinaendana tu, zote ni dhambi. Na neno aliye hai aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe atoke kwenye vifungo vya dhambi. Alijeruhiwa, alipigwa mijeledi ili mwanadamu atoke kwenye dhambi. Cha ajabu na cha kusikitisha, wanadamu wanapeana magari eti yakae moyoni. Pokea gari, pokea nyumba eti kwa jina la Yesu, kwa imani. Hiyo sio imani ya Kristo. Hakupigwa mijeledi ili wewe na gari, ili wewe na Prado. Prado ikikaa moyoni haiwezi kuondoa dhambi, wala hakuwa na shida ya vitu vya dunia hii. Alileta uzima milele kwa mwanadamu, akaishi na Baba milele na milele. Tutafuta machozi, tutakula na kunywa naye, tukiingia ile mbingu hakuna machozi, hakuna huzuni, hakuna misiba, hakuna magonjwa. Ni wale waliompokea aliyejeruhiwa, yumo ndani ya mioyo yao, wanaendeshwa na sheria yake, anatii neno la Mungu. Kuna mtu amemkwaza, anasamehe, anaushinda ubaya kwa wema, maana ndivyo alivyotuambia tuhesabie watu makosa ndani ya mioyo, hatutembei na chuki. Amesema mtu anayemchukia ndugu yake huyo ni muuaji, wala hana sehemu juu ya ufalme wa Mungu. Akiingia Yesu anageuza fikra na fahamu. Aliyejeruhiwa, aliyedharauliwa na wanadamu, hata sasa tukimhubiri wanadamu anamdharau, wamemkana. Injili gani zaidi za kizamani? Amesema uzinzi alionao, amesema uovu alionao. Injili gani? Wana injili mpya eti. Siku moja nilikuwa naenda Dodoma, yaani abiria mmoja anapewa tu vipeperushi kusoma, ameshukia. Sasa wewe unatupa mambo ya kututishia tishia, mambo ya kusema sijui kutakuwa na njaa, sijui ziki kubwa. Usituambie hayo, sisi tunataka faraja, sisi tunataka kuombewa baraka. Hayuko Mungu wa faraja ya namna hiyo. Faraja ni kuondoka dhambi ndani yako. Faraja ni kuacha ulevi ulionao, ni kuacha sigara, ni kuacha bangi unazozivuta. Hicho kilichomleta Alfa na Omega haja ulimwenguni ili mwanadamu okolewe, awe mbali na dhambi. Bwana. Isaya 53 mstari wa kwanza anasema hivi, ni nani anaweza kubali hizi habari zetu? Ni nani? Maana hata huyu mwenyewe tunaye mneno ukimwangalia hana uzuri.
Wala huwezi kumtamani. Ndio maana wengi hata hii injili anajiuliza mno. Hivi injili gani? Wengine haiko hivyo. Wengine anabariki moyo. Yaani mtu unamkuta anatoanga mizizi. Hapa anasema yule anahubiri injili nzuri. Yaani ukisikiliza unabarikiwa moyo. Anatoanga mizizi mhembo wa mganga. Ni nzuri hiyo kweli? Sio mauti hiyo. Namna aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Usalama wa roho yako kaka, aingie mwenye roho jioni ya leo, aondoe uovu ulio nao, aondoe tamaa ulizo nazo. Una mke bado na mahawala, ana mke nyumbani na mahawala. Akikokotoa watoto wamefika 40, wengine Singida, wengine wa Kenya, wengine wa Rwanda. Mpaka lini uovu wa namna hiyo? Na dini nayo kila sehemu ukienda unaacha tu watoto. Ndio maisha ulio nayo. Kiambia pokea Yesu, acha uzinzi ulio nao. Kuna wengine wanahubiri vizuri bwana. Hizi zingine zinatutishia tishia, jehanamu ipo. Na usipokubali Yesu aingie moyoni utaripoti tena. Acha tukwambie kweli, ili kweli simame kwa hukumu juu yako. Yesu alisema injili inayohubiri hii hata msipokubali itasimama kwa hukumu. Kama simlisikia, hata kama uko mbali bado masikio hayo hujaweka pamba, maana mwenye masikio hatakusikia, ili ukahukumiwe vizuri. Lakini ingekuwa leo ungegeuka mwanadamu kurejea kwa Baba wa Roho kabla ya hukumu. Tunarejea na kutubu, tunarudi kwa Baba wa Roho. Unakubali kuacha ulevi, unakubali kuacha uchawi, unaleta matunguli tuchome peupe. Haleluya. Anasema ni nani aliyezikubali hizi habari tulizozileta? Wengi wanazikana. Na anayenena huyu ukimwangalia kama hana uzuri. Unajua wanadamu wana mambo wanaoona ni mazuri wao. Kama wewe hivyo shetani amepindua ufahamu. Mambo yaliyo mabaya unaona mazuri. Kwa hiyo Yesu anapokuambia kitu kizuri huwezi kukubali kwamba ni kizuri, maana ufahamu umepinduliwa. Unatembea kichwa chini miguu juu, na ndio kanuni ya shetani. Anaendesha maprofesa, wasomi wenye elimu za juu na wenye elimu sifuri, ambao hawana elimu kabisa, watu wanawaendesha. Na wote wamepindua fahamu zao. Mambo yaliyo mazuri Mungu aliyotuumbia yote ameyageuza. Hata toba mtu anaichukia. Anaambiwa tubu, funua dhambi, geuka, yuko Yesu aweza kurehemu hapo akaondoa dhambi ndani yako. Hataki toba mtu. Ndani mle anaongea shetani, hamna, tulia tu. Akupeleka kuzimu, kaenda jehanamu kama alivyohukumiwa motoni, kaenda naye. Amepindua fahamu za watu, kweli hawaikubali. Moja wapo ni wewe unanisikia. Bwana akupe neema leo, fahamu zako zirejee. Yuko Baba aliyekuumba, fahamu aliyotuwekea wanadamu. Tuepuke na mabaya, tupendezwe na mema, tuepuke na mambo ya shetani, tupendezwe na mambo ya Baba wa Roho, tukatende yaliyo Baba katika fika fahamu na mioyo. Hicho ndio hicho kiumba kwa wanadamu, kimeibiwa. Mwanadamu anaenda kinyume na Mungu. Akiambiwa kama hizi habari anaona kama hazina uzuri wowote, ni kama anaenda kujiangamiza, ni kama kuna hatari. Maana nisileta rushwa, nikikata kaganji tu dhambi. Mmoja alisema Bwana mambo yote mazuri yako kwa shetani. Jinsi shetani alivyogeuza fahamu, mambo ambayo ni mabaya mwanadamu anaona kama ni mazuri. Ni mfisadi, ni mla rushwa, akipata nafasi anaiba kweli. Anasema sasa si ndio mambo mazuri haya anayapata, wakati huo ni moto milele. Hiyo ni jehanamu. Bwana akupe neema leo, ugeuze fahamu, elewa mema ya roho yako ni nini. Ni kutenda mambo ya Baba wa Roho, ni kugeuka leo kumwendea Baba wa Roho. Akiingia moyoni mwako atageuza fahamu zako Bwana, utajua kusamehe, utaacha rushwa, utaacha ufisadi, utaacha uchawi ulionao, kuiba unga wa wengine, na bado unaiba unga na ndalo umefunga daso tena, una usalama gani? Shetani anadanganya tu watu, wana madawa. Mtu akinunua sukari, yeye sukari haishaji, anachukua za wengine, anazivuta rohoni. Wewe ni mwizi kama wezi wengine, na hata ukusaidiwa wizi ulionao. Shetani hana kanuni ya kumsaidia mwanadamu, yuko kwa ajili ya mambo haya matatu. Anaiba, si amekuiba kama hivyo, si unaona mambo yaliyo ya kwako, unaona kama yana faida, huku ni moto milele. Hapo anamharibu yule mtu, baadaye kuchinja. Ndio aliyoweka kwako. Hata kisikia injili acha kuibia watu unga.
Acha kuiba mazao ya wengine, acha kuiba hela za wengine, hata hela anazivuta kwa uchawi. Mkute sasa maisha alionayo, kuja na kunywa bila sukari huko anaiba vitu vya watu. Kuna faida gani kwa shetani? Mwisho wake jehanamu. Na wewe ni kama majani, hautaroga milele, hautaibia wengine milele. Mwanadamu ni kama majani tu, yanachipua na kunyauka. Heri ungetubu leo ukaacha uovu ulionao. Salama yetu ni Yesu ndani ya mioyo, wala sio wingi wa vitu na uchache. Ndani yake tunakuwa salama. Bwana, salama sio gari, salama ni Yesu ndani ya moyo, aondoe dhambi. Anasema alipelekwa kama mwanakondoo machinjioni, amenyamaza kimya. Wanamdhihaki na kukejeli. Uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe. Wanadamu waliokuja kuwaokoa ndio hao wanamkejeli na kumdhihaki, na wameandaa fimbo walizokuwa wanamchapa, sio fimbo unazozijua wewe. Amenyamaza kimya. Alikuwa ni Mungu akinyosha hivi vidole wote chini, na anaweza kama maiti, lakini alinyamaza kimya, yuko kutii maelekezo ya Baba wa Roho. Anachapwa fimbo, akichapwa fimbo nyama zinatoka. Sio hayo unayoona wewe, hayo maigizo. Huyo sio Yesu huyo. Hizo zote ni dhambi tu. Watu wamecheza wapate hela. Yesu, Yesu, nimelia kweli, Yesu ameteswa. Wewe, wewe, wewe. Pokea Yesu aingie moyoni akupe akili. Kipindi na mimi nasikia habari za mkanda wa Yesu. Yaani nimeona mkanda wa Yesu, nimelia huku mzinzi. Umelia wewe kweli? Na mahala wale ulikuwa unalia nini? Maigizo. Analia maigizo anayoigiza watu hapo, anasema mkanda wa Yesu. Hakuna aliyempiga picha, yeye ni Mungu na ni mfalme. Hakupata visempele hivi unavyoona watu wanacheza na wamefunga kasempele hapo wanaigiza. Mtu anapata hela dunia nzima, Marekani, Ulaya, Tanzania, Afrika Mashariki, Kenya, wapi? Watu wanaenda wananunua mkanda wa Yesu, mkanda wa Yesu. Wengine mpaka wamelibandika ni picha yake kwenye magari. Yesu, Yesu. Hana umbo, hana uzuri kwa wanadamu. Wengi wamemkana ndani ya mioyo. Kati ya wachache, wewe mnanisikia leo, usimkane mwana wa Mungu aliye hai. Japo hana umbo wala uzuri wowote, wanadamu wakimtazama hawaoni uzuri wake. Kuona uzuri wa Yesu kwa kuingia kwake.
Amen.
Bila kuingia utaona uzuri. Tena unaona kama adhabu. Yaani uvae kamini dhambi. Ukitaka na uache hippies na una mambo yako unayopenda. Haya ni mafunuo ya kuzimu. Na kwa sababu fahamu umegeuzwa wewe. Njoo kwake leo aliye hai atakufanya uwe salama. Salama ya roho na mwili iko ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyejeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, ili makabila yote okolewe, lugha zote zimjue yeye, watu wote warudi kwa Baba wa roho. Ndio maana alijeruhiwa, amenyamaza kimya, hakuwa na kunena wala kujibu, amenyamaza kimya, anataka atimize kusudi. Luka 24:46 anasema hivi, haya yote yalinenwa na manabii na Zaburi, kama tulivyosoma Isaya. Kwa haya yalitabiriwa kabla Kristo hajaja kwamba Mungu ana mpango wa kumuondoa mwanadamu kwenye dhambi. Sio mpango wa kukupa gari, sio mpango wa kupata nyumba. Wanadamu wamejaa maukumbi, sio kama ni mahekalu, ni maukumbi yale. Hey, amen, nimepata kweli muujiza. Wewe mwenyewe mlevi, kuna muujiza kutoka kwa Mungu wa mlevi kweli? Wewe mwenyewe mchawi, wewe mwenyewe mzinzi, wanaenda mpaka na hawala wote kuchangilia miujiza, labda zinatoka kuzimu hizo hela. Yeye kusudi lake anafanya mpango toka Agano la Kale, anatafuta mpango wa kumrudisha mwanadamu, maana amepotea. Anasema hizo habari zilinenwa na manabii na Zaburi kwamba Bwana atateswa na Mungu amemtoa, kwa hiyo atapigwa mijeledi, atateswa na wanadamu, lakini siku ya tatu atafufuka na jina lake litahubiriwa na mataifa kwa ajili ya toba na kuondoa dhambi kwa wanadamu.
Amen.
Jina la Yesu aliyeacha enzi na mbingu, aliyesulubiwa, siku ya tatu akafufuka, lina injili ya toba na kutoka kwenye dhambi mwanadamu.
Amen.
Halina injili ya magari, halina injili ya mambo ya dunia. Amesema kwa hilo jina mataifa atahubiri habari zake kwa ajili ya toba, mlevi kuacha ulevi, mzinzi kuacha uzinzi. Leo jioni leo liko jina moja tuliyopewa chini ya mbingu wanadamu. Ukitubu Watu wanateketea na dhambi, taifa linateketea, hata watoto wanazaliwa watoto wenyewe wagonjwa, tauni juu ya tauni, uovu juu ya uovu, na bado mwanadamu ashtuki. Tunaenda wapi? Hivi mtoto anayezaliwa huyu wameoana, sijui wawili wamechukuana, wote wagonjwa, wanazaa mgonjwa, atafika chuo kikuu kweli? Atakuja kweli wa daktari? Anaanza kumeza vidonge toka mdogo. Tubu mwanadamu, geuka. Yamkini Mungu atarejea kusikia rehema. Tauni kaachiliwa, geuka, acha uovu ulio nao. Mgonjwa tena baada anazini na mgonjwa mwenzake, wanawapa vidonge wote na bado wote wanatongozana tena kwenye foleni, wamepanga foleni hivi, nipe namba yako. Hata uone mauti ulio nayo, akili zimefungwa mpaka umepinduliwa fahamu na mwili umekosa kinga kwa ajili ya uzinzi ulio nao, kwa ajili ya uovu ulio nao. Haya kusema nirudi, nitubu, niache mauzinzi, nirejee kwa Mungu. Amesema anasamehe dhambi na kuponya magonjwa. Yukaria leo haweza kukusamehe mwanadamu, kaa salama ukija kwake. Yeye ni Alfa na Omega, ni Mungu muumbaji, ni Baba wa roho, ni wa kwanza na wa mwisho. Akiingia ndani ya moyo wako atageuza fikra na fahamu, atakata ya makiu na matamaa. Uko kama ni fisi, itakuwa na akili kuliko wewe kabisa. Mwanadamu alikofika ni kubaya, hata bata ana akili. Pale kwangu nimefuga bata, ana akili bata. Yaani kwanza ameatamia, hakuwa hataki jogoo. Taka kabisa. Wewe unakaa mimba kama mwezi mmoja malaya. Na mume unaye. Bata ana akili kuliko wewe. Nikimfuata ile jua, sitaki mimi. Nimefunga. Taka watoto. Ametoa na watoto wake atoka mle wakawa maua hivi. Wanakuwa watoto inabembeleza lile. Toka na leo watoto. Wao kwaje mwanadamu? Geuka! Tubu leo. Yuko Baba haweza kugeuza fikra na fahamu, ukatoka kwenye uovu ulionao ukawa salama Bwana. Mwanaume anaomba kiingia moyoni, Simba kabila wa Yuda aliyepiga mijeledi, mimi nawe tuokolewe. Ukiendeshwa na huyo ndani ya maisha yako, baba utakuwa salama, mama utakuwa salama, kijana utakuwa salama ukiendeshwa na Kristo. Hata juu ya masomo utakuwa salama, lakini ukiendeshwa na dunia utaangamia hakika, utapotea. Kaa kwenye upotevu utaona madhara. Heri ungetubu karejea. Saa hizi sio vijana, sio mabinti, sio watoto, sio wababa na wamama, ni takataka, uovu juu ya uovu. Hata mama aweza kumuonya mtoto uovu, maana yuko hivyo hivyo, ana mume naye ana mahawala, ana chati nao. Saa hizi tu wameenda teknolojia kuchati wanaita. Huo ni malaya tu. Eti malaya anaweza kumuonya malaya mwenzake? Mpaka nini hayo maisha ya kuangamiza mpaka familia. Hata maadili na maonyo yameondoka kwa ajili ya dhambi. Dhambi. Anaogopa hata kumuona. Akitoka ndani amevaa lipeda anajitikisa hivi. Kiasi yeye anasema sisi dada, anti unaishi wapi? Hawezi kama unaenda wapi na lipeda ulipo unatembea na nguo za kikahaba. Unaenda kujiuza sokoni na kwa kutuma. Sasa kutuma sokoni ufuate mboga. Unaona hivyo mama? Utaona hii ndio malaya. Naona chachu na mahawala. Umeandika uncle. Auntie sijui nani nani. Ili mama wako asielewe. Malaya wako ulionao na dini anayo. Yukaria sulubiwa msalabani. Haweza kufanya wasalama ikiondoka dhambi ndani yako na maono ya kimungu yanaingia, hekima ya kibaba inashuka, unaanza baba kuonya hata watoto, unawaambia haya msiende nayo. Mungu anakataa. Acheni, acheni hayo. Kuna magonjwa, kuna jehanamu, kuna moto milele. Unaonya watoto, taona wewe mwenyewe una malaya, hata wanajua na babaka na malaya. Maana message za mama kizikuta naonyesha na watoto wote wazinzi, familia nzima, na dini unayo, unasali tu. Inakusaidia nini dini? Geuka mtu wa Mungu leo, geuka unayesikia kweli, iko ole mbele yako, iko hakika mwanadamu utapona. Yupo aliyepigwa ili mimi nawe tupone. Ukimkataa huyo utapona. Ndio maana nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Waliopona ni wale ambao wanatembea naye, wamemkubali ndani ya mioyo. Sio kama umepona wakati unaishi na dhambi. Wewe hujapona, uko hatarini. Hata gari imeanguka, wanasema wangapi waliopona? Maanake kwenye ajali wako salama. Wangapi wameokoka? Wangapi wamepona?
Hey, wamepona wanne tu, wengine wamekufa, wengine wamejeruhiwa, wengine hali zao ni mbaya, miguu imekatika, hawa hawajapona, maana huko ni nini? Majeraha. Na roho yako kupona, lazima ingie mwanaume huyu aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Baba ameahidi kwa jina lake mataifa watahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi ndani ya mioyo. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wala hakuna dini inaondoa dhambi. Hata wanadini wakikaa kwenye dini wanajisifia, unajua dini yetu, dini yetu na mipango, unajua dini yetu, dini yetu na mikakati, dini yetu nataka hisa, dini yetu nataka benki. Taka benki na dini yako, dhambi itaishi ndani yako. Ambaye anaondoa dhambi umemkana, hautaweza kushinda dhambi kwa sababu na benki zenu. Kaa kwenye hisa, utaacha dhambi ng'o. Wako makanisani saa hizi wana hisa na SACCOS, wanakabana kweli. Lete nini? Lete riba. Neno limesema utamkopeshaje ndugu yako? Mungu anasema ni dhambi. Alikujua na mikoba wewe, alikujua na hisa, aliacha ardhi na mbingu, mwanadamu okolewe, toka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye uongo ulionao, toka kwenye mizimu, toka kwenye majini na masamba, tugeuke rohoni, tukaishi na Baba wa roho, tutende yaliyo yake. Kila mwanadamu anayemgeukia anageuza fika na fahamu. Na akiingia huyu mwanaume anaweka roho ya toba. Watu wengi hawana hata toba ndani ya mioyo yao, ila wako kwenye makanisa na dini unazozijua. Toba hamna. Nini? Haimo Yesu mle. Wanasema mdomoni, Baba ni rehemu, Baba nitakase, Baba turehemu, Baba tutakase. Hapa ndani wameficha uchawi, ndani ana hawala. Hiyo sio toba. Toba unaimaanisha toka moyoni, kuacha na hawala. Ulikuwa na laini unatafuna na laini unatupia kule. Akiweka toba Kristo ni mfalme, hapo unaanza kuchukia ubaya mwenyewe. Toba anayoiweka Kristo tofauti na unafanya maigizo hiyo. Anatubu, anaenda kutukana tena. Eti Baba ni rehemu, Baba ni rehemu. Uko ameficha tena mandege nyumbani. Hiyo sio toba, hayo ni maigizo tu. Wefanya maigizo, mwisho wake upo. Kuna jambo lisilo na mwisho. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, kamletea Muumbaji. Hiyo ndio salama yako, yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye uzima wa roho, kwake yako maisha milele. Usidanganywe na dunia na mambo yaliyomo. Yuko aliye hai milele, haweza kuokoa ukawa salama. Danganywa kukaa kwenye dhambi, hata siku ukiondoka utaondoka na chochote. Taondoka roho yako na furushi ya matendo yako, uripoti kwa mwenye roho.
Amen.
Na amesema kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana, hata kama leo nakataa. Kuna siku nalazimisha mwenye sema naam, nimekubali. Watu wengi wamemkataa Bwana kumkiri ndani ya mioyo yao, maana wana mengine mabwana, wana miungu mingine, wana maelekezo mengine. Bwana ni Bwana, kuna kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Na huyu unayefuata mambo yake si Bwana wa roho, huyu ni naye mwingine. Una mahawala mbona? Mbona una mizimu? Mbona una maelekezo ya uchawi? Hakuna mwingine kiaje? Kama sio hila, kama sio kuimba uongo. Praise team uko wamejaa dunia na miungu. Njoo kwa Yesu leo, yeye aweza kufungua ukawa salama. Bwana, tunatoka kwenye miungu, tunaikataa dunia na mambo yake, tunakaa kwake, maana ndiye iliko salama ya roho zetu, ni kwa Yesu pekee. Haleluya. Wewe ukoje? Makutano yanisikia na wewe unayenisikia uko mbali, wewe ukoje? Jioji, moyo wako ni shahidi. Aliyejeruhiwa kwa ajili ya makosa yako yumo humo. Umemkubali? Umegonga muhuri kwa Mungu, ni kweli? Watu wanaangalia fahamu zao. Sasa mbona kuna masharti? Mtu anaanza kusema, yaani wokovu wenyewe wa masharti. Yaani injili zao kali. Anataka tambalale. Acha shetani akudanganye hivyo, maana amepindua fahamu. Anapoambiwa usalama, mtu anaona pagumu, na yeye mwenyewe ni shetani ndio aliongea mle. Utaweza? Ni vigumu mno. Haiwezekani. Yeye amesema kwake hakuna jambo lisilowezekana. Kwa wanadamu mengi hawezi, hata magonjwa ni mengi, wataalamu wamesoma, wamefika mwisho kwamba tumeshindwa.
Kwake yote yanawezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu. Amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno asiloliweza? Kwa hiyo nakuomba mtu wa Mungu, usijihoji, usijiulize. Tunaingia kwake mzima mzima. Ukishajitupia kwake ndio utaona uzuri wake, yaani ndio utamtamani. Watu wengi hawamtamani Kristo ndani ya mioyo yao, maana hawatamani neno la Mungu liwaendeshe ndani ya mioyo, wanatamani dunia. Hata kimwona mtu ameshona mili membani, yaani kwa kweli kamili aka na mimi naenda kutafuta. Ulikanunulia kwa wapi? I see, hivi, yaani kwa nini? I see, ampata kagari kazuri. Wanatamani mambo ya hapa tu. Ndio maana shetani sasa hivi amefika mahali ile walizishe huo uzalimu wao wanaofurahia uovu. Anasema pokea gari, wanaruka kweli. Mume wangu ameninunulia cruiser, tukatelewani, amenipa cruiser, ni muujiza wa Bwana. Kumalaya. Ni Yesu huyo kweli? Akupe cruiser Yesu ya malaya. Na cruiser ya nini unaenda nayo wapi hiyo? Inaondoa dhambi. Bora bado na hirizi kiunoni. Na kwa waganga unaenda kufanya nini? Akupe cruiser kweli? Mbona ambao wengine hawana Yesu na cruiser wanazo? Tena kuzidi wewe. Na neno hai milele anaokoa wanaume na wanawake, wa baba na vijana, kabila zote. Ni mali ya Baba wa Roho. Wewe msomi usiyesoma, yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, maana nilijeruhiwa kwa ajili yenu.
Amen.
Anatuita. Alafu mtu anakataa huo wito wa kumwendea aliyepigwa mijeledi kwa ajili ya dhambi zetu. Anasema alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu, alijitwisha fadhaa zetu. Mtu mwenye dhambi amejaa huzuni na mauti. Hata mganga wa kienyeji alikuwa anatembea na mapepo yake, yaani ameelemewa ni mzigo lizito. Mauti haiwezi roho yake ikafurahia kutembea na yake. Ndio maana wengi wamekuwa waganga, sio matakwa yao. Manguvu yalimvaa tu. Anashangaa tingiri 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 tingiri, yuko kwenye kapori, anaanza kuambia chuma hili chuma hili. Sio matakwa yake. Hata mzinzi sio matakwa yako. Umekuwa kama malaya, unazaa tutoto kila katoto wa baba, sio matakwa yako. Njoo kwa Yesu akuokoe tu. Tutoto toto kila katoto kana baba yake. Na wakikua sasa wanapiga makofi kweli. Niambie baba, hamuelewi hata baba alikutana mnadani. Wengine wamekutana safarini tu. Anasafiri kwenda Dodoma njiani wanatongozana. Wanashuka kufika Dodoma huko guest. Atamjua huyo baba. Tulionanaga kipindi niko anaenda chuo. Shida nini? Hata sijui namba zake zipo. Umalaya wako. Uko unaenda chuo na umalaya nini? Yuko Yesu leo haweza kukuokoa ukawa salama mwanadamu. Ikikatwa kila dhambi, uasherati unaondolewa, uzinzi unaondolewa, unaishi kwa mapenzi ya Baba wa Roho. Hatuzaizai hivyo. Ameweka mpango mume na mke. Tena ndoa inaheshimiwa na watu wote. Sio wewe hivyo ulivyo. Binti anakuwa wengine mpaka amezaliwa toka tumboni mwa mama yake miezi 9. Hajawahi olewa. Mpaka anazeeka na mvi zimeanza kama mimi. Hajawahi kuolewa. Pepo kabisa. Yeye ni kuzalishwa. Na saa hizi wamefika teknolojia, wameacha kuzaa. Wanaweka sindano. Umalaya anaendelea. Na watoto kwa malaya kama wewe. Heri ungetubu toke kwenye laana hiyo.
Amen.
Na ni manguvu mabibi na mababu. Unakuta bibi yake naye alikuwa hivyo hivyo hauli wake. Hata kwenye mji hawezi kukaa. Utakuwaje salama? Okoka leo. Tubu leo. Kwa hiyo watoto wanaingia kwenye laana. Na wenyewe tunaanza kuweka njiti kabiti. Njiti nikaeka malaya kama mama. Paka nini maisha hivyo? Geuka leo. Dini anayo na Yesu anataja. Kwa Yesu kako unapoweka mezani hapo. So unaona maisha uliyo nayo sasa. Mimi mmoja nimuulize, mnasema ni Yesu huyu? Mimi nasema ni kinyago. Nyie mnasema ni Yesu. Haya. Kama ni Yesu sasa ameondoa ulevi kwako. Tuone matendo ya huyo Yesu sasa. Ameondoa uongo. Umalaya umeacha. Umalaya bado nao. Anaishi kwa sheria, kujificha ficha bado na mahawa. Sasa Yesu gani asiondoa dhambi? Na neno aliyeshinda kifo na mauti yu hai milele. Amesema kwa jina lake mataifa yatahubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa maovu yetu. Akishaingia ndani ya moyo anaondoa dhambi, anaondoa vifungo, mwanadamu anawekwa huru.
Amen.
Toka kwenye vifungo leo, toka kwenye uovu leo. Na shetani anapoongea ndani ya watu anawapanga kama mtu anapopanga viazi chini.
Yaani anampanga mtu, unajua ya mambo haya ni magumu, anasema tu. Anaongea naye ndani. Haya, anang'ang'ania pengine aendelee na uzinzi, aendelee na umalaya. Hautazini milele. Una muda kitambo tu, mashavu yakishashuka kwisha. Na wakati mwingine hata dhambi inafupisha hata maisha. Ndio kanuni ya dhambi. Hata hapa maisha kuishi hapo unapunguziwa ili uende kuzimu na jehanamu mapema. Heri ungetubu tu. Geuka mwanadamu, acha uovu, ili jina ni la toba. Vijana wengi sasa tumekuta wanaovuta bangi, anakunywa magongo haya, mdomo wenyewe umeshaunguzwa, yeye mwenyewe mabega yako hivi, magongo yenyewe akinywa, endelea mwanangu, zimua. Hata yeye anaona ana shida. Mpaka lini hayo maisha? Geuka, tubu mwanadamu. Unaweza kumkuta kijana nadhani mzee, dhambi imemzeesha. Wewe magongo yenyewe makali nayo yani, niambie atakuwaje salama? Kulikuwa na kijana mmoja mlevi, nilikuwa nimemshuhudia akaokoka, ana alama za kupigwa kwenye gongo, kwenye baa, wanagombaniana vibinti, yani wana shida, ni mateso. Yale yukaria milele aliyesulubiwa msalabani ili wewe uwe salama, wala utakuwa na ngeo hizo. Kwake ni salama Bwana, hautaingia kwenye vilabu vya gongo wala kwenye baa. Unaingia kanisani, kazini, nyumbani, yani hata mambo ya kuyaendea yanapungua. Sio wewe ulivyo hivi. Anatoka kazini kama ni baba, ni moja kwa moja kulewa, anarudi nyumbani saa 6 watoto hawamjui. Hamuoni. Kazini kulewa, kazini kulewa. Kwa akitoka huko na hela kwenda kulewa. Yaani kuna watu wanafanya kazi, mishahara yao yote ni kwa ajili ya pombe na mamalaya. Yaani shetani amechukua elimu aliyonayo mpaka na kazi wanamfanyia yeye. Anakuja kustaafu hata nyumba yenyewe hana. Mpaka lini haya maisha mwanadamu? Unatumikia jehena milele. Unatumikia moto na hela. Hata elimu haina maana yoyote. Kama naye akimweka tu kwenye chupa likanamtikisa. Mimi nataka unipe chombo cha usafiri. Anatoa tu hela, anaenda na kukopa na mikopo. Alafu kazini anaenda yeye. Anua magonjwa makasweni. Jalo yukaria milele. Baba utakuwa salama. Utaijua familia yako, utaijua ndoa yako Bwana. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna usalama. Anageuza mioyo ya wanadamu imwelekea umbaye mioyo. Utaelekea malaya huyo uliye naye. Hata Wasingida kokote anakoenda anatembea naye. Wamewaseti waume za watu katika roho. Si anamtikisa na damu. Kanaenda kama zezeta. Njoo kwa Yesu okolewe. Nawe mama njoo kwa Yesu okolewe ndoa yako. Geuka leo. Yeye mwenyewe anatumia madawa na hata anaweza kaenda kwenye madawa. Eti ufalme mmoja unafitinika. Hawezi kufitinika. Kwanza ule ufalme unafahamii, unafahamiana. Geuka leo, tubu leo, geuka binti leo. Yukaria hai milele. Yeye ni wokovu kwa wanadamu, aweza kufanya uwe salama. Haijalishi maisha ulionayo, hata kama ungekuwa unakaa chini ukiwa na huyu mwanaume kuna raha. Raha sio vitu, raha sio masofa marefu, raha sio elimu ulionayo. Raha ya nafsi, raha ya roho ya mwanadamu ikuletea kutekeleza maagizo ya Baba wa Roho, kuishi na kutembea naye. Huko ndio kuna raha, raha isiyoelekeza. Maana anasema anatupa amani inayopita akili za wanadamu, sio ya vitu. Huyu aliyejeruhika, huyu aliyechukua huzuni na masikitiko yetu, akiingia moyoni anaweka raha tofauti na dunia. Haleluya! Chukua hatua leo. Bwana kupe neema, akili zako zisigeuzwe na shetani. Watu wana hivi, yani kweli kabisa unaweza ukaacha kuroga. Njoo na matunguli leo, kusanya yote ulionayo, tuchome moto peupe, uone jinsi anavyofanya. Ndio maana tumekuambia onja uone, onjeni muone Bwana na wewe, njoo uonje uzuri wake, ona uweza wake, njoo ingia kwa katika roho, ufanye toba ya kweli, sio maigizo. Onja uone wema wake. Wema hauko duniani kama wema alionao Kristo. Simama kwa miguu yako miwili Mungu aliyokupa. Na mimi nimesema naye kwa muda mchache. Sudi lake lazima uelewe alijeruhika kwa ajili yako mwanadamu, ili utoke kwenye uovu, toke kwenye vifungo vya dhambi. Alionekana kama ni mtu mwenye masikitiko, kama ni mtu mwenye huzuni nyingi, na huzuni zote za wanadamu Masikitiko yote alikuwa nayo yeye, ili wote watakaokubali kumpokea ndani ya mioyo, aondoe masikitiko, aondoe misiba ndani ya vibao vya mioyo. Simama, fumba macho kumheshimu Mungu hata kama uko mbali.